Bwana apewe sifa. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine njema. Jumapili na fursa ya kuweza kuisikia Injili ya Yesu Kristo kwa mara nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba sio kwamba Injili ina uweza, bali Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unachotakiwa wewe ni kuiamini Injili, alafu uweza wake unadhihirika katika maisha yake kukuletea wokovu mbali na kila aina ya makandamizo, mateso ya adui na chochote kile katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye huyo Roho, na alipo Roho wa Bwana kuna uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kwamba Mungu amekusudia kiwango kingine kipya cha uhuru kwa ajili yako. Hamna maisha mazuri ndani ya Yesu kama maisha unayaishi kwa uhuru. Amen. Unaabudu kwa uhuru, unafanya kazi kwa uhuru, unafanya biashara kwa uhuru, kila kitu uko uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho Yesu alichokusudia kwamba wewe uweze kuwa huru na uwe huru kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kutegua kitendawili cha utoaji zaka katika Agano Jipya la Neema sehemu ya 4. Kutegua kitendawili cha utoaji wa zaka katika Agano Jipya la Neema, na leo tuko sehemu ya 4. Kabla tujaingia kwenye kile ambacho nataka tukiangalie leo, naomba twende kitabu cha Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 24 mpaka mstari wa 27. Na kama unatumia Biblia ya kidijitali kama yangu, utaona pale kabla mstari wa 24 yameandikwa maneno Yesu na ushuru wa hekalu. Au ili uweze kuelewa kwa maneno marahisi, hii tozo ambayo tutaizungumzia hapa au ambayo imezungumziwa kwenye hii mistari kuanzia 24 hadi 27 ni moja ya tozo halali ambazo ziliwekwa na Torati ya Musa, ambayo kila Myahudi alipaswa kulipa. Kila Myahudi alipaswa kulipa. Na tozo hii ilikuwa ikikusanywa, ilikuwa inatumika kwa matumizi ya hekaluni. Nimejaribu kufuatilia katika maandiko, haijaweka vizuri sana matumizi gani ambayo ilikuwa inafanya kule hekaluni, lakini ni moja ya sadaka ambazo Torati ilimwamuru kila Myahudi atoe, kila Myahudi mwenye kichwa atoe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 24, nataka uone masuala ya sadaka zinazotozwa na Torati, vile ambavyo Yesu alikuwa anaziangalia na vile ambavyo alitaka wanafunzi wake wazione, vile ambavyo alitaka wanafunzi wake wazione, na vile ambavyo anataka sisi pia tulio wanafunzi wake tuweze kuziona pia. Anasema hata walipofika Kapernaumu, wale watoza nusu shekeli. Na kama ulikuwa hujui, kwa mujibu wa maandiko ya Agano la Kale, zaka nayo ilikuwa ni tozo. Ndio maana zaka ilikuwa inalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoza nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Na hii nusu shekeli ambayo kila mwenye kichwa alipaswa kutoa ilikuwa sio kwa mujibu wa sheria za Kirumi wala sheria za kiserikali za Israel. Ilikuwa kwa mujibu wa Torati, ilikuwa ni sadaka halali ya kitorati. Nakumbuka wakati huu Yesu bado alikuwa yuko katika kipindi cha Torati, na wamekuja kwa Petro, wamesema, mbona mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Ina maana hakuna kumbukumbu katika record za sinagogi ambalo liko Kapernaumu kwamba Yesu alikuwa akitoa nusu shekeli. Akasema Petro akasema hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hii hutwaa kodi ama ushuru Kwa watu gani? Bwana Yesu asifiwe. Anauliza kwa wana wao au kwa wageni? Na hii ni muhimu sana, maana uko mbele leo kama muda utakuwepo tutakwenda kugusia hilo. Mahusiano yaliyokuwepo kati ya Mungu na Israel kwenye Torati ilikuwa ni uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano kati ya Mungu na sisi katika agano la neema ni uhusiano kati ya baba na mwana. Sasa hapa Yesu anauliza, wafalme wa dunia hii hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Petro au Yesu akauliza tena, kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana. Hebu sema wana. Sema tena wana. Anasema wana ni mahuru. Yesu anasema hivi kwa habari ya sadaka halali ambayo inatozwa na Torati. Na anasema hii tozo ni kwa ajili ya wageni. Alafu Yesu anasema kwamba wana ni mahuru. Lakini Yesu aliposema wana ni mahuru, aliacha kutoa. Angalia kilichomfanya atoe. Yesu bado alitoa kwa sababu Torati bado ilikuwa ina nguvu katika kipindi kile. Anasema mstari wa 27, lakini tusije tukawakwaza. Kwa hiyo amefanya si kwa sababu kama mwana wa Mungu aliona analazimika kutoa, lakini alikuwa anataka asiwakwaze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Kumbuka kodi ile ni nusu shekeli. Anayedaiwa ni Yesu na Petro. Akafanya muujiza ikapatikana shekeli. Anasema uichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Nimesoma hii habari ili uone kwamba wana ni mahuru. Kipindi hiki ambacho Yesu alikuwa akizungumza, aliyekuwa mwana peke yake alikuwa ni yeye. Hawa wengine wanafunzi wake walikuwa hawana sifa ya kuitwa wana. Walikuwa hawana sifa ya kuitwa wana mpaka Yesu aende msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuambia, anaanza kutuonyesha kwamba kipindi cha wana kikija, watawekwa huru mbali na tozo za Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna umuhimu, ndio maana mtu akiuliza swali, mchungaji, ni halali kutoa zaka katika Agano Jipya la Neema? Huwezi ukajibu kwa jibu la ndio au hapana. Huwezi ukajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu lazima ukielewe, alafu ukishakielewa utajua ni lazima au sio lazima. Na kabla hujatoka leo utajua ni lazima au sio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu utajua vile vile ni aina gani ya sadaka ambayo Mungu anaitaka kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba mahusiano tunayoshare na Baba na Mungu wetu, Mungu ni baba yetu. Katika tu sheria za nchi hii, moja ya vitu anavyovifurahia rais wa nchi hii ni exemption ya kodi. Bwana Yesu asifiwe. Halipi kodi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni moja ya marupurupu yanayoenda pamoja na nafasi yake kama rais. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haimaanishi kwamba mtumishi wa nchi hii Magufuli hatoi. Si unaona kana safari zake huwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini habanwi kwenye kodi. Sasa tunapoenda kuangalia sehemu ya 4 leo, na sehemu hii ya 4 huwezi ukaielewa kama hujasikia sehemu tatu zilizotangulia tulipokuwa tunachambua masuala ya kiagano. Hebu sema masuala ya kiagano. Upenyo ambao niliupata mimi kwenye eneo hili ni baada ya kuelewa masuala ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Na pamoja na kwamba niliacha kutoa zaka kama tozo Kama inavyosemwa na Torati, haikupunguza utoaji wangu, ndio kwanza iliongeza utoaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Shida ya zaka kwa mujibu wa Torati ni kwamba nikishatoa ninaona nimeshamaliza biashara ya kutoa. Na watu wanaotoa zaka ni watu wa Mungu. Wana wa Mungu hawafungwi tu hapo kwenye zaka, kwa sababu hawa sasa hawatoi kuingia katika ufalme usiowahusu, wanatoa ndani ya ufalme ambao ni wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunapoenda kuangalia sehemu hii ya 4, tunataka tujue, unajua ni vizuri ukitaka kujua uhalali wa jambo, wewe na mimi kama Wakristo lazima tufuatilie katika kanisa la kwanza Yerusalemu. Je, walikuwa wanatoa zaka? Kanisa lilipotoka Yerusalemu, lilipoanza kwenda, lilipoenda Rumi, lilipoenda Korinto, lilipoenda Galatia, lilipoenda Filipi, lilipoenda Kolosai, lilipoenda Efeso, lilipoenda Thesalonike, lilipoenda Smirna, Philadelphia, Pergamo, Thiatira, huko kote kanisa lilipoenda, je, walikuwa wanatoa zaka? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunafuatilia masuala ya kiagano, kwa mfano katika huduma ya Yesu Kristo, kama Yesu angekuwa anapokea zaka, kama Yesu angekuwa anapokea zaka, ingeleta controversy, ingeleta kashfa nzito sana kwake katika siku zile. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi cha Torati. Mbili, Torati imeainisha wazi nani anaweza akapewa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani ndio walikuwa wanaweza wakapewa zaka. Na kuhani lazima atoke kwenye kabila la Lawi. Na sio tu awepo kwenye kabila la Lawi, kuhani lazima awe wa uzao wa Haruni. Bwana Yesu asifiwe. Na ukuhani halali ulikuwepo katika siku za Yesu, ulikuwepo. Wakina Kayafa walikuwepo. Yesu angepokea zaka. Yesu angepokea zaka. Moto ambao angewashiwa usingekuwa moto wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile kanisa la kwanza lilipoanza Yerusalemu, kumbuka makuhani bado nao walikuwepo, ukuhani nao ulikuwepo. Kanisa lingesubutu kupokea zaka. Moto ambao wangewashiwa na viongozi wa dini ya Kiyahudi ungekuwa sio moto wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia kwa karibu kwa kusoma maandiko taratibu, soma Injili zote nne, huoni kabisa mahali ambapo Yesu akizungumza kwa habari ya utoaji wa zaka zaidi ya mahali ambapo aliwakemea Mafarisayo na waandishi kwa unafiki wao wa kusisitiza utoaji wa zaka wakati wameacha mambo mazito zaidi ya sheria ambayo ni adili, rehema na imani. Akawaambia hayo imewapasa kuyafanya pasipo kuyaacha yale mengine. Alikuwa anawaambia Mafarisayo na waandishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifuatilia huduma ya Yesu yenyewe, huduma ya Yesu ilikuwa inapokea sadaka za hiari toka kwa watu walikuwa wanafuatilia ile huduma. Na ilikuwa sio, hakuwa anapokea hela kidogo. Maana alikuwa na uwezo. Yuda anaweza akaiba na bado budget ikafikiwa. Yuda alikuwa anaiba na bado Yesu alikuwa anaweza kuhudumia maskini. Ilikuwa sio hela kidogo ilikuwa inaingia kwenye ile huduma. Lakini ilikuwa sio sadaka ya kulazimisha, ilikuwa ni hiari ya watu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifuatilia pia kwenye kanisa la kwanza ambalo lilianza Yerusalemu, walikuwa nao wanatoa sadaka za hiari. Lakini asia walikuwa wanatoa mpaka mahitaji ya injili yalikuwa yanalipiwa. Alafu sio ya mahitaji ya injili tu yalikuwa yanalipiwa, hapakuwa na hata mmoja kati yao aliyekuwa na uhitaji. Kwa hiyo walikuwa wanalipia mahitaji ya injili, alafu walikuwa wanalipia mahitaji ya watu wenye uhitaji katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuona maybe Jumapili ijayo, haijalishi ni wapi kwenye Biblia Watu walipotoa kwa hiari na moyo wa kupenda, walitoa mpaka wakaambia jamani, basi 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 basi. Na mahali popote walipolazimishwa kutoa ilikuwa ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kwenye kanisa la Matendo ya Mitume haikuwepo. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunaulizana maswali siku moja, nikamuuliza swali nikasema, sikia, kama zaka ni aina ya utoaji wa Agano Jipya, kwa nini katika nyaraka za Mtume Paulo hatuoni? Na nilikuwa na makusudi ya kumuuliza hilo swali. Akaniambia, mchungaji, ilikuwa haina sababu ya kuona Paulo akifundisha kwa sababu ilikuwa iko wazi kwenye maandiko. Nikamwambia, unaelewa lakini unachojibu. Na nikasema ilikuwa wazi kwa Wayahudi, haikuwa wazi kwa Warumi, haikuwa wazi kwa Wakolosai, haikuwa wazi kwa Wakorinto, haikuwa wazi kwa Wagalatia, haikuwa wazi kwa Waefeso, haikuwa wazi kwa Wathesalonike. Hawakuwa wanajua hii kitu. Lakini ukifuatilia katika maandiko, katika nyaraka za Mtume Paulo, kila alipofundisha kuhusu utoaji, alifundisha kuhusu utoaji wa hiari. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na huu utoaji wa hiari ulikuwa unasukumwa na vitu viwili. Kulikuwa na kitu kinaitwa neema ya utoaji, ilikuwa iko juu ya kanisa la mahali pamoja. Alafu kulikuwa na kitu kilikuwa kinaitwa ukarimu katika utoaji. Walikuwa ni wakarimu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi ukawa na roho wa Mungu aliye mkarimu alafu wewe mwenyewe ukawa mchoyo. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dhana ambayo tutaenda kuiangalia taratibu katika maandiko ni kuona kwamba katika kila kipindi ambacho Mungu alikuwa anahusiana na watu wake, zilikuwepo sadaka ambazo zilikuwa zikitolewa, na kuna kipindi ambacho hizi sadaka zililazimishwa kwa sababu ya hali ya kiroho na uhalisia wa kiroho wa wale ambao walipaswa kutoa, wale ambao walipaswa kutoa. Na ukifuatilia katika historia ya kanisa mpaka kwenye karne ya 6 hatuoni mahali popote ambapo kulikuwa na utoaji wa zaka. Ilikuwa ni sadaka za hiari tu zilikuwa zinatolewa, sadaka za hiari. Na maandiko yanasema wazi kwamba watu wako watakuwa na hiari siku ya uweza wako. Watu wako watakuwa na hiari siku ya uweza wako. Walikuwa wanatoa sadaka ya hiari. Lakini mwaka 585 baada ya Kristo, kuna mji mmoja huko Ufaransa unaitwa Makan, kwenye synod moja ya kanisa Katoliki pale, kwa sababu walikuwa wanataka kujua ni kwa jinsi gani watalipa mishahara ya watumishi wa kanisa, kwa jinsi gani watakuwa wanalipia ujenzi wa majengo ya kanisa, wakaanzisha utoaji wa zaka. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pup unafumuka mwaka 585 baada ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kile kikao cha wababa wa kanisa, Church Fathers, walisema lakini sasa hii kitu tutaiingizaje katika kanisa? Maana ni wazi hili sio fundisho la Agano Jipya, litaingiaje? Ndio akasema tutarudi huko huko, wakasema kwamba tutaanza kufananisha jinsi kabila la Lawi lilivyokuwa kwa taifa la Israel. Na kabila la Lawi, ukiangalia ulinganifu wa kabila la Lawi na taifa la Israel, kabila la Lawi ni kabila ambalo Mungu alilitenga ili limtumikie. Nyumba ya Haruni ndani ya hiyo kabila ikawa inatoa makuhani, alafu kabila lingine lote likawa linatoa Walawi. Alafu ikaanza kufundishwa kwamba hawa Walawi, hili kabila la Lawi linafanana na watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu na watumishi wengine wa kanisa. Kwa hiyo hilo fundisho likaanzia huko. Na usifanye mchezo bana kuhusu mapokeo. Mwambie jirani yako usifanye mchezo kuhusu mapokeo. Wewe ukifikiri mapokeo ni mchezo, wewe nenda kijijini uone mama mjamzito kama anasubutu kusimama mlangoni, pale katikati kwenye mlango. Wewe nenda kaangalie. Anaambia kwamba sijui ukisimama mimba itaharibika. Sayansi ya kuharibu mimba ukisimama pale mlangoni iko wapi? Ndio hizo inaitwa miiko. Hebu sema miiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mikoa mingine pole hivyo simeoa, haruhusiwi mke wako kukalia kinu ambacho kimegeuka juu chini. Akikalia tu hapati mtoto. Ukiangalia na imeshika nguvu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeo linatoka kizazi Mpaka kizazi, mpaka kizazi, mpaka kinakuwa sehemu ya damu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya miaka 1000 iliyofuata ikafanywa iwe sheria. Kwa sababu nafahamu kwamba kanisa lilikuwa mwanzo linaitwa Katoliki, baadaye likawa linaitwa Roman Catholic, maana yake likawa ni serikali. Mpaka leo ni serikali. Yesu, unajua makao makuu yao yako Vatican. Wakasema, ndugu, usipotoa zaka wewe unakuwa ni mshirika mfu ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo unatengwa, umekufa. Na yako makanisa ya Kipentekoste pia mpaka leo, usipotoa zaka wewe ni mshirika mfu. Yesu kanifufua, kaniokoa. Kuto kutoa zaka kunaweza kukaniua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nataka uelewe kitu ambacho jinsi ambavyo mafundisho yasiyo sahihi yanavyoweza kuteremka, yanateremka, yanateremka, yanateremka. Alafu saa ikifika ya kuchallenge mafundisho yasiyo sahihi, watu wanatamani wakukule nyama bila kukupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo la kweli ni kutuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hatufundishwi kuto kutoa, tunafundishwa kutoa kwa namna sahihi. Maandiko si jamani, si yako wazi. Mungu anampenda yeye atoaye kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu. Ambaye anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, maandiko yako kwenye Kiingereza anasema cheerful giver. Mtu anayetoa kwa moyo wa furaha. Kwa ina maana ni ninapozungumza kwamba unajua unapotoa sadaka itakuuma. Sadaka inayouma sio sehemu ya sadaka za Agano Jipya. Ikishakuuma usiitoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utoe kwa moyo wa ukunjufu, moyo wa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikaingia kwa namna hiyo, ikasambaa. Yaani fundisho lilisambaa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati wa Reformation ya kina Martin Luther walichomoka, lakini walishindwa kutukusa hilo fundisho. Na kila uamsho uliokuja imeshindikana kutukusa hilo fundisho. Na fundisho limeweka kongwa juu ya watu. Na mkumbuka mkurugenzi wa wilaya Mbulu ambaye tulikuwa naye Jumapili iliyopita alipopewa nafasi ya kusalimia, akasema kwamba yani hata ufanye nini huwezi ukatoa zaka kamili. Sababu zaka kamili inataka hata ukipewa 1000 ya soda, 100 zaka. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zaka inataka hata ukipewa kiatu utoe zaka hicho kiatu. Sasa kama utakikata kiatu au utakadiria bei ya kiatu alafu utafute zaka yake ndio utoe. Yaani inafunga, hebu sema inafunga. Kwa sababu yule mtu kwenye Luka 18 ambaye alikuja mbele za Mungu akiomba, yule Farisayo akasema ninatoa zaka katika mapato yangu yote. Sio mshahara tu, mapato yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unajua, kwa sababu wewe huwezi ukawa makini kiasi kwamba ukatoa zaka kwenye mapato yako yote. Kuna aina ya utoaji ambao neno la Mungu linafundisha katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kuelewa jinsi ambavyo zaka iliingia katika kanisa, nenda kafanya uchunguzi wako mwenyewe. Kafanya uchunguzi, Google zaka ilivyoingia kwenye kanisa, utapata taarifa za kutosha na itakusaidia kufahamu. Sasa nataka tuangalie vipindi vitatu katika maandiko. Nataka tuiangalie zaka kabla ya Torati. Amen. Afu hatutaangalia kwa undani, nitachagua tuandiko moja pap kutoka kwenye Torati. Alafu tutakwenda kuitafuta kama kuna zaka mahali popote baada ya Torati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini fahamu huu uoga tulionao wa kuruhusu watu watoe kama mioyo yao inavyoguswa, inavyosukumwa na vile ambavyo wanapenda kutoa. Mimi sijui inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hamna namna utakuwa na mahusiano ya karibu na Mungu aliye hai alafu maisha yako ya utoaji yasiwe hai. Haiwezekani. Maana Paulo alifundisha wazi. Akasema kwamba ni heri zaidi kufanya nini? Kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Alafu kumbuka wewe sasa sio mtu wa Mungu, wewe ni Mtoto wa Mungu, wewe ni sehemu ya familia ya Mungu. Haiwezekani ukawa sehemu ya familia ya Mungu alafu ukaacha tu mambo katika familia yenu, katika ufalme wa baba yenu, vikawa vinazorota tu. Huwezi, utahusika tu, utahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hebu tuangalie kabla ya Torati, kwa sababu kabla ya Torati walitoa zaka. Tuna maandiko mawili ambayo yanatuonyesha kwamba kuna zaka ilitolewa kabla ya Torati. Na kwa taarifa yako, zaka au 10% haikuwa sadaka ambayo ni ya kipekee sana kwa watu ambao walikuwa na uhusiano na Mungu. Katika sehemu yote ya Uarabuni huko, sehemu yote ya Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali, Mashariki ya Karibu, walikuwa na huo utamaduni wa kutoa 10% ya mapato yao kwa miungu yao, kwa miungu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ibrahim hakuhitaji aambiwe na mtu amtolee Mungu sehemu ya 10, kwa sababu huko alikotoka, alipokuwa anaabudu miungu mwingine, ilikuwa ndo tabia yake. Sasa amekuja kwa Mungu aliye hai akasema, mimi sitaacha kutoa, sitapeleka kwenye madhabahu zile, ila nitampa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaratibu ambao alitoa nao zaka Ibrahim tutaona. Utaratibu ambao mjukuu wake Yakobo alitoa tutakuja kuona. Na je, kulikuwa na kulazimishana ndani yake? Alafu tunakuja kuona kwenye Torati jinsi ambavyo zaka ilirasimishwa. Ilirasimishwa, ikawekewa sheria, ikawekewa taratibu, na ukifanya sawa na zile sheria unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikiuka zile sheria unalaaniwa, ndio adhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tutaelewa vile vile, alafu tutalinganisha ule utoaji wa Ibrahim, utoaji wa Torati na kanuni ambayo inasimamia utoaji wa Agano Jipya. Alafu utafanya maamuzi. Mwambie jirani yako, nitafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua jambo moja ambalo unatakiwa kuelewa wakati unasoma maandiko, kila agano lina kanuni zake. Amen. Na ndiyo tunasoma kutoka Mwanzo hadi Ufunuo. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, unaposoma Mwanzo hadi Malaki, lazima uitafsiri kwa kanuni za Agano Jipya. Na mahali popote ambapo inagongana na kanuni za Agano Jipya, hicho kinachogongana na Agano Jipya unaachana nacho, unasimama na kile cha Agano Jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano kulikuwa na sadaka za hatia ambazo mtu ilibidi atoe. Yaani kama unajisikia hatia, kama unajisikia uko guilty, yaani umefanya kosa, umetubu lakini bado unasikia majanga ndani, kuna sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sadaka ukiitoa, hiyo sadaka inaondoa hatia. Lakini leo hatutoi sadaka za hatia. Sadaka yetu ya hatia anaitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na sadaka ya amani. Yaani unahisi kama una ugomvi na Mungu vile, kila ukimwambia Mungu yaishe, ile unahisi kama hayaishi. Unakuja na sadaka inaitwa sadaka ya amani. Leo hatutoi sadaka ya amani. Yesu Kristo amefanyika sadaka yetu ya nini? Ya amani. Kulikuwa na sadaka ya kutikisa. Yaani ukipita kwenye sadaka afu useme uanze kuzifundisha zote kanisani, jamani utafilisi watu wa Mungu. Zote iko ya kutikisa. Unaleta sadaka kwa kuhani, afu kuhani anachukua sehemu ile sadaka, alafu anatikisa juu yako, anasema basi Mungu akubariki, akuangazie nuru ya uso wake na kukushangaza. Anakutikisia hiyo sadaka. Inaitwa sadaka ya kutikisa. Ziko sadaka humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sio kwamba zina ubaya zile za Torati, lakini lazima tuelewe sadaka zile za Torati zilikuwa ni kivuli cha kitu halisi ambacho kinakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Zilikuwa ni kivuli ya kitu ambacho kinakuja. Zile sadaka zilikuwa zinaongea, zile sadaka zilikuwa zinaonyesha, zile sadaka zilikuwa zinaelekeza kwa habari ya yeye ajaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na cha ajabu kwenye agano la Torati, yule mtu wa Mungu ndo alidaiwa atoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika ile Agano Jipya Mungu alipoona jinsi ambavyo hizi sadaka za amani, sijui sadaka za hatia, sijui sadaka ya nini, wanapotoa bado hawatoi kwa utaratibu. Mungu yeye akaamua kutoa sadaka moja tu. Hebu sema sadaka moja tu. Ikafunika hizo zote, alafu inaitwa sadaka iliyo hai, alafu inaitwa sadaka ambayo inadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutaangalia hizo kabla, wakati na baada ya Torati, alafu utafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ambalo nilikuwa nali experience wakati natoa zaka, na baadaye nilipowekwa huru sasa ninatoa kwa uhuru. Tofauti kubwa niliyoiona ni ule uhuru unaokuwa nao wa kutoa. Yaani hata Mungu akikwambia kwamba hizo zote zilete, yaani wala huoni shida. Lakini kwenye Torati kaka, uambiwe ulete zote, ndio unaanza kutuletea maandiko, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki upande kwa machozi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu walikuwa wanajenga kanisa. Alafu mama mmoja hapo kanisani akaja kwa mtumishi wa Mungu akasema kwamba kwa ajili ya ujenzi wa kanisa nimeleta mshahara wangu wote wa mwezi huu. Yule mtumishi wa Mungu akasema sawa, sasa ili usije ukaathirika, we nipe tu robo ya huo mshahara, itafanya hiyo kazi ya kujenga, afu wewe baki na robo tatu. Mama akasema nimeguswa na Mungu nilete yote. Akasema mama, utaishije? Akamshika mchungaji wake bega akasema, Pastor, si unatufundisha imani? Sasa mimi namwamini Mungu, natoa hii sadaka, ndicho nilichosukumwa na Mungu nitoe. Kwa shingo upande sana yule mchungaji akapokea ile sadaka, ikapokelewa kwenye hazina, kaingia kwenye mfuko wa ujenzi. Kabla mwezi haujaisha, nafikiri ilikuwa kama nilisoma vizuri ile ushuhuda, ilikuwa ni kama siku 10 baadaye, yule mama akamfuata mchungaji akamwambia, mchungaji, na ushuhuda. Akasema ushuhuda gani? Si ile sadaka tuliotoa. Ehe. Akasema bana, si unajua wamenipandisha mshahara ofisini. Alafu akagundua wamechelewa kunipandisha. Alafu kuna arrears wamenilipa. Kwa hiyo niko poa, nazo hela za kutosha za kunipeleka mpaka mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi na wewe ufanye. Uende ukafanya kutokea majanga afu useme mchungaji anafundisha uongo. Natoa ushuhuda. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako ametoa ushuhuda, hajatoa fundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye Agano Jipya, jamani, sisi si tumeokoka eh? Sisi si tuna roho wa Mungu eh? Na wanaoongozwa na roho wa Mungu au si wana wa Mungu eh? Ehe. Kwa nini kwenye sadaka usimuulize Roho Mtakatifu kwenye hili tunafanyaje? Au unaogopa kwamba Roho Mtakatifu atafagia akiba? Hebu mwambie jirani yako Mungu ana huruma sana, hawezi kukufanyia hivyo. Watumishi wa Mungu wanaweza wakakufanyia hivyo, lakini sio Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikitokea Roho wa Mungu amekwambia fagia, Mungu haangalii unachofagia, anaangalia atakachokufagilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaangalia atakachofanya nini? Kufagilia wewe, kukuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hii ndio kanuni inayoongoza utoaji wote wa Agano Jipya. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7, na kila aina ya utoaji katika Agano Jipya. Na saa zingine unajua tunapozungumza utoaji, watu wanapata picha tu sadaka kanisani. Sadaka kanisani ni aina moja ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajua kuna ni kusimama na kazi ya Mungu tofauti tofauti, kazi ya Injili, kusimama na kazi ya Mungu, watu ambao wanaimba nyimbo za Injili, hizo nazo ni sadaka, ni sadaka. Wewe unaona kama vile unachangia, wewe unaita mchango, Mungu anaita sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wajane, yatima, maskini, wenye uhitaji, Yaani kila aina ya utoaji katika Agano Jipya lazima iheshimu hii kanuni ya Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na mstari wa 7. Ngoja nianze kwanza 8:12. 8:12, usiende kukopa ili kutoa sadaka. Hello? Usiende kufanya nini? Ili kutoa nini? Usifanye hivyo. Hiyo sasa itakuwa sio sadaka, hiyo ni vitu vingine. Usikope kwa ajili ya kutoa sadaka. Na andiko lake hili hapa. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Anasema maana kama nia ipo. Kwa hiyo wakati unapotoa lazima kuwe na nia. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivi. Hata mchungaji Carlos apagawe kiasi gani asimame hapa mbele aanze kulazimisha watu kutoa, alimradi haiko ndani ya nia yako, we mchunie tu. Usimwonee aibu, maana utatoa na hamna kitu utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu. Kwa hiyo kwa kadri ya kile ulicho nacho, sadaka ndio inakubaliwa. Kwa hiyo ukienda kukopa maanake huna hiyo sadaka haikubaliwi. Haikubaliwi. Ndio maana lile swali, mchungaji, hivi nikichukua mkopo benki wa kuanzisha biashara, kwani ule mkopo anatakiwa kutoa sadaka? Hautakiwi kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Labda Jehova aje wazi wazi. Amen. Na unamwambia kama wewe ndio Mungu unazungumza, naomba kwenye chumba hiki ngamia wanne wapite hapa sasa hivi niwaone, ili athibitishe hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kama unatoa sadaka, sikia, unatoa sadaka kwa vile ulivyo navyo. Ule mkopo sio wako, ni benki wamekupa ufanyie nini? Kazi. Ile faida unayopata kutokana na huo mkopo, ile sasa ni yako. Sasa kwa kadiri Roho wa Mungu atakapokuongoza kutoa, anza kutoa hapo. Tunaelewana jamani? Kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri alivyo navyo nani? Mtu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema si kwa kadiri asivyo navyo. Kwa hiyo huwezi kukaa, unajua kama huna sio aibu kutokuweza kutoa. Sina. Mwambie jirani yako sina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa huwezi kusema kwa mfano hapo mama Majeshi na Beatrice amekaa, sasa sadaka imefika, alafu Beatrice anamwambia, asema mama Majeshi nipe sadaka ya kwenda kutoa. Sawa, atakupa, lakini sio wewe unatoa, ni yeye, umeenda kumtolea. Kwa it's okay if you don't have cha kutoa. It's okay. Hebu mwambie jirani yako, it's okay. It's okay. Kama huna cha kutoa, it's okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu unatamani kutoa kwa mujibu wa kanuni za neno, kuna andiko kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9, anasema ye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na atazizidisha hizo mbegu. Kwa hiyo Mungu nisaidie niwe na sadaka ya kutoa. Namna ambavyo mimi nashughulika kwenye kila ninachokishika najua ndani yake kuna chakula, manake matumizi yangu, na ndani yake kuna mbegu, manake sadaka. Kwa hiyo Mungu, kwenye hiki ambacho nimekipata, sadaka ni kiasi gani? Chakula ni kiasi gani? Ni wewe na Mungu. Hebu sema mimi na Mungu. Na kwa kadiri unapouliza haya maswali, kuna mahali utakosea, usiogope kukosea. Itafika mahali ambapo utapatia vizuri kabisa. Kila ukiuliza tu unapewa wazi. Itafika mahali umezoea moyo wa Mungu kwenye eneo la utoaji kiasi kwamba unasema Mungu, kwenye hili hata sihitaji kukuuliza, najua katika hili kwamba hiki hapa ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri alivyonavyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa sadaka, alafu sasa hii sadaka tunayotoaga, alafu huku watumishi tunaona, alafu watumishi tunasema asema Bwana majeshi sadaka hiyo haitoshi. Asema Bwana majeshi, asema mzee majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa saa zingine natamani hata kucheka kwamba sadaka haitoshi. Mtumishi wa Mungu umejuaje haitoshi?
Kwanza unajuaje kama nina nyingine ya kutoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hiyo sadaka haimgusi Mungu. Mtumishi wa Mungu, wewe unajuaje sadaka inayomgusa Mungu? Sadaka inayomgusa Mungu ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Pastor, kuna vituko kuna Upentekoste. Wanasema sadaka hiyo kilema. Jamani, kuna mbuzi kilema, hela kilema ndo ikoje? Ikoje hela kilema? Noti iliyochakaa? Sarafu iliyokwisha? Jamani. Hebu Mungu atufungue kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakuhakikishia, mwambie jirani yako, pastor anakuhakikishia. Kaka, dada, mama, baba, ukifunguliwa kwenye eneo la utoaji, yani wala huna haja kubanwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hivi jamani, hujaonaga huko watu wanafurahi mpaka anasema basi nimeamua kukupa gari. Kama unaweza ukafurahi, unaweza kutoa gari, ukafurahi mpaka ukampa mtu gari bure. Fikiria ukifurahi kwa Mungu inakuwaje? Ndio maana Mungu anapenda wao watoe kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu akutwange na kabaraka kakushangaze mpaka unashangaa, hey! Alafu kweli utakuwa mchoyo kumtolea na kuwekea mikono kwa jina la Yesu ufunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani Mungu akutendee mema alafu yani ukaona ni uzito kutoa. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa pili sasa sura ya 9. Hii ndo kanuni inayoshika utoaji wote wa Agano Jipya. Na mimi nakwambia, niamini nikikwambia, kama zaka ingekuwa ni sadaka inayotakiwa kutolewa Agano Jipya, kuna mahali Paulo angeufundisha kinaga ubaga. Sababu makanisa yaliyokuwa katikati ya mataifa walikuwa hawaijui hii sadaka. Walikuwa hawaijui kabisa hii sadaka. Amen. Anasema lakini nasema neno hili. Paulo anawaambia wa Korinto, apandaye haba atavuna nini? Haba. Kwa hiyo Paulo analinganisha utoaji na upandaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba na anapozungumza kupanda anamaanisha kwamba sadaka inapoondoka mikononi mwangu, iwe inakuja kanisani, iende kwa mjane, iende kwa yatima, iende kwa muhitaji, iende kwa mtumishi wa Mungu, iende kwenye kazi ya Mungu. Ikiondoka mkononi mwangu haiondoki maishani mwangu, bali inaenda kwenye kesho yangu na nitaikuta huko ikiwa imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana apandaye haba atavuna nini? Haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna nini? Kwa ukarimu. Na haba na ukarimu sio kiasi. Haba na ukarimu ni kiwango. Kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu mwenye shilingi 1000 akatoa sadaka ya shilingi 500. Alafu mtu mwingine huyu hapa ana milioni 10 akatoa sadaka ya milioni 2. Huyu aliyotoa sadaka ya milioni 2 ametoa nyingi kuliko yule ambaye ametoa shilingi 500. Ila huyu aliyotoa shilingi 500 ametoa kwa ukarimu kuliko yule aliyotoa milioni 2. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu ametoa nusu ya alichokuwa nacho. Huyu ametoa 20% ya alichokuwa nacho. Sasa Mungu ndicho anachoangalia, uhaba na ukarimu. Kuna siku moja Yesu alikuwa anazungumza akatoa kanuni nyingine ya utoaji. Mtu mmoja alikuja kwa Yesu Luka 12 akasema kwamba Bwana, mwambie mwenzangu anigawie sehemu ya urithi inayonihusu. Yesu akasema kwamba nani ameniweka kama mgawaji wa urithi kati yenu? Alafu akasema kwamba jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo kwenye wingi wa vitu alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukarimu, sikiliza, ukarimu hauchukui vitu maishani mwako. Unavitanguliza tu vitu kwenye kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua sio vizuri kutaja majina ya watu, kwa hiyo sitataja jina la huyu mtumishi wa Mungu. Wakati wakiwa huko mkoani, familia ya kwao, mama yake siku moja aliwasaidia. Yaani kuna wanajeshi waliharibikiwa na gari karibu na nyumbani kwao. Wanajeshi. Yule mama yake huyu mtumishi wa Mungu akasaidia wakati wanatengeneza gari, akawaona, hakuwauliza, akapika chakula ndani, akaandaa chakula kizuri na nini, ilipofika saa ya kula akatoka akaambia, jamani, nimewaandalia chakula. Wale wanajeshi wakala, wakamuuliza mama, wewe ni nani? Mke wa nani? Wakajua mzee wa hiyo nyumba, wakajua majina ya watoto wao. Mtumishi wa Mungu, huyo mtoto wa hiyo nyumba ambaye ni mtumishi wa Mungu hapa Dar es Salaam, alipokuja hapa Dar es Salaam mwanzoni kabisa kabla hajawa mtumishi, Siku moja akakutana na mmoja wa wanajeshi ambao walikuwa kwenye lile kundi. Sasa ni afisa wa juu sana hapo Ngome, makao makuu ya jeshi. Akasema, wewe kama unafanana na mtu fulani. Akamtaja jina la baba yake. Akasema, ndiyo, mimi ni mtoto wa ile familia, naitwa fulani. Akasema, aisee, kuna kitu ambacho wazazi wako walifanya kwa ajili yetu miaka hiyo. Akasema, kesho hebu naomba uje ofisini. Akamuuliza, unafanya nini hapa mjini? Akamuuliza, akajua kuna kitu kikubwa sana alifanya kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kanuni ni panda. Kwa hiyo wewe unaamua haba au ukarimu. Haba ni kiasi gani, mchungaji? Ni kile ambacho wewe unaona kwamba hiki hata nikitoa hakini inconvenience kwa namna yote. Ukarimu ni kwamba itafungua moyo wako, utatoa, na kuna namna tu kidogo itaku inconvenience, lakini itakuwa ni kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mstari wa 7, kila mtu, nisaidie kumwambia jirani yako, kila mtu. Kwa ina maana hamna mtu ambaye hawezi kutoa. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, sio kama alivyoshawishiwa moyoni mwake. Wewe umekusudia nini? Si kwa huzuni. Naona Mungu apendeki sadaka za unatoa huku unatoka hapo umelia, mama mimi sijui nitaenda kula nini leo. Mungu hataki sadaka za huzuni, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Hataki ulazimisho katika utoaji. Nikishakwambia toa zaka, nimekulazimisha katika utoaji. Amen. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana mchungaji, nikileta zaka ina shida gani? Haitaitwa zaka mbele za Mungu, itaitwa tu sadaka ya ukarimu wa 10%. Yaani umetoa 10% ya mapato yako. Kwa hiyo umetoa kwa ukarimu wa 10%. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wewe mtu wa Agano Jipya, Mungu hawezi akakulani. Amen. Kwa sababu ameshakubariki. Hebu sema ameshanibariki. Na Mungu hana majuto. Yaani Mungu hakupi shati afu kimboa anambia leta shati langu, leta shati langu. Karama na wito wa Mungu hazina nini? Majuto. Ukitaka kuelewa vizuri, kamuuliza shetani kama alinyang'anywa uwezo aliokuwa nao. Hakunyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndo kanuni. Sasa twende tukamwangalie kaka Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Kwa sababu alitoa zaka Ibrahim, na ilikuwa ni 10% ya kile alichokuwa nacho. Kitabu cha Mwanzo 14, 17 hadi 20. Utashangaa kwamba huu utoaji wa Ibrahim, pamoja na kwamba alitoa kabla ya Torati, kanuni zake zote zilifanana na utoaji wa Agano Jipya. Kitabu cha Mwanzo 14, 17 hadi 20. Sasa tuseme, hebu ngoja nikusaidie kitu kimoja kaka dada. Unamwamini Mungu kwa ajili ya ada ya shule ya watoto, sawa eh? Tuseme kwa mfano ada ya shule ya watoto wako ni shilingi 500,000 kwa mwaka, na unatakiwa kuilipa yote mara moja. Alafu Mungu ametenda muujiza, ndio umepata 500,000 tu. Alafu nakwambia kwamba kwenye hiyo 500,000 bana, zaka lazima. Ukishatoa shilingi 50,000, 450,000 sio ada hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nini? Sio ada. Haijafika kwenye hicho kiwango. Alafu kuna wakati tulikuwa tunafundisha, naambia bana, ukitoa zaka hujatoa sadaka. Hiyo tumempa Mungu kilicho chake. Kwa hiyo toa kilicho juu ya zaka. Kwa hiyo unaongeza na 50,000 tena, unabaki na 400,000. Alafu ukienda shuleni, kwa sababu anasema hatupokee watoto mpaka ulipe yote. Unaweza kusema ona sasa Mungu amefanya watoto wangu wabaki nyumbani. Ni Mungu ndo amefanya watoto wako wabaki nyumbani? Ama mafundisho potofu ya utoaji sadaka ndio amekufanya watoto wabaki nyumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba Mungu hajakaa pale na rungu anafanya mahesabu, amekaa, umepata shilingi ngapi? Umetoa shilingi ngapi? Hapa anafanya mahesabu, anaambia hapa. Mungu ni, mwambie jina lako, Mungu ni baba. Mungu ni baba. Mungu ni baba. Unajua saa zingine mafundisho ya zaka yanakuwa kama ni mafundisho katili kweli kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim, wakati tena hajabadilishwa jina, anaitwa Abraham bado. Anasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na huyu mfalme wa Sodoma alienda kumlaki kwa sababu kumbuka, miji iliyovamiwa ni Sodoma na Gomora, wakachukua kila kitu pamoja na ndugu yake Ibrahim ambaye ni Lutu, ambaye ilipelekea Ibrahim kwenda kumtoa ndugu yake Lutu kule ambapo alikuwa ametekwa. Lakini katika kumtoa ndugu yake Lutu akatoa na vitu vyote ambavyo wale wafalme walivichukua toka Sodoma na Gomora. Anasema na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Huyu alikuwa ni mwanadamu. Hebu sema alikuwa ni mwanadamu. Kuna watu wanafundisha kwamba huyu alikuwa Yesu kabla hajazaliwa. Melkizedeki alikuwa ni mwanadamu kabisa. Ukienda kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 7, muoneni huyu mtu Melkizedek. Kwa hiyo Melkizedek alikuwa ni mtu kabisa. Anasema mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Melkizedeki ni kuhani wa Mungu aliye juu, amekuja kumlaki Ibrahim na mkate na divai. Anasema akambariki. Hebu sema akambariki. Kwa hiyo amekutana tu na Ibrahim akambariki. Anasema akasema Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zake mikononi mwake. Anasema baada ya Abraham kubarikiwa na Melkizedeki mtumishi wa Mungu, anasema Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hiyo Abrahamu hakutoa fungu la 10 ili abarikiwe. Abrahamu alitoa sehemu ya 10 kwa sababu alikuwa amebarikiwa. Na kwa sababu alikutana na huyu mtumishi wa Mungu katika zile baraka alizokuwa nazo, akasema ngoja, akaamua toka ndani mwake. Na ule uamuzi uliathiriwa na utamaduni ambao ulikuwa ukiendelea kule alikotoka, Uri wa Kaldayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampa sehemu ya 10. Abrahamu asingempa Melkizedek sehemu ya 10, asingelaaniwa. Ilikuwa ni tabia ya watu wa maeneo yale kuonyesha heshima kwa kuhani wa Mungu au miungu kwa kuwapa sadaka. Sasa aliamua yeye Ibrahim kwamba atampa sehemu ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Akampa sehemu ya 10. Alitoa kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Hakutoa ili abarikiwe, alitoa kwa sababu amebarikiwa. Amen. Na kwa kweli asingetoa, asingelaaniwa. Sababu baraka za Ibrahim hazikutegemea utoaji wake. Baraka za Ibrahim zilitegemea utii wake wa kutoka nyumbani kwao, nyumba ya baba yake, kwa jamaa zake, katika nchi yake. Akamwambia uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, na huko nitakubariki na kukufanya kuwa baraka. Zile baraka zilizokuwa kwenye maisha ya Ibrahim zilitokana na agano ambalo Mungu alikuwa nalo na Ibrahim, na sharti la agano, toka, nenda mpaka nitakapokuonyesha. Sasa alipobarikiwa, alipokutana na huyu mtumishi wa Mungu ambaye tunaona mara moja tu amekutana na huyu mtumishi wa Mungu, akaamua yeye kwa hiari yake, kwa moyo wa kupenda, pasipo kulazimishwa, akampa fungu la 10 la vyote. Na alipompa, hatuoni tena Melkizedek akianza tena mambo ya kumwombea, sijui kumwambia utabarikiwa. Nimebarikiwa ndio maana naweza kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisingebarikiwa nisingeweza kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mwingine ambaye tunamuona katika maandiko ya Agano la Kale kabla ya Torati ambaye alitoa zaka ni Yakobo. Sasa kwa Ibrahim, yeye kwa sababu ilikuwa ni utamaduni wa kwao. Kwa Yakobo alijifunza toka baba yake Isaka, na Isaka alijifunza toka kwa Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 16 hadi mstari wa 22. Mwanzo 18. Na wakati tunaposoma haya maandiko, kumbuka ile kanuni ya kwetu, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mmoja atoe kama alivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala kwa lazima, kwa sababu Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa zile kanuni zile, Lazima zizingatiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo kanuni za kupanda haba unavuna haba, kupanda kwa ukarimu unavuna kwa ukarimu, kutoa kama ulivyokusudia moyoni, si kwa huzuni wala kwa lazima, bali kwa moyo wa ukunjufu. Sio kwamba unaziona tu uniquely kwenye Agano Jipya, unaziona toka kipindi cha kina Ibrahim kama ambavyo tutaona wiki ijayo. Unaziona wakati Mungu alipokuwa anataka kutoka kwa wana wa Israeli sadaka ya kujenga hema. Kanuni iliyotumika ni hiyo hiyo alipotaka kwa wana wa Israeli sadaka ya kujenga hekalu la Suleiman, ilitumika kanuni hiyo hiyo. Na ndo sehemu za pekee kanuni hiyo ilipotumika, utoaji ulikuwa ni wa ajabu kweli kweli. Utoaji ulikuwa ni wa ajabu sana. Sasa kwenye kitabu kile cha Mwanzo 28 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22, anasema Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na napo ndipo lango la mbinguni. Kwa hiyo kuna namna ambayo Yakobo alihisi kwamba mahali pale ndipo Mungu anapokaa na mahali pale kuna lango la mbinguni. Na hiyo hali aliyoikuta mahali pale ilikuwepo mahali pale kwa sababu kizazi kimoja kabla, babu yake Ibrahim alijenga madhabahu maeneo yale yale. Alijenga madhabahu kwa Mungu aliye hai maeneo yale yale. Madhabahu ile iliyojengwa na Ibrahim ilikuwa imeshavunjika by the time anafika Yakobo, kwa sababu alilala kwenye moja ya mawe aliyoyakuta mahali pale. Lakini kile ambacho ile madhabahu ilifanya kwenye ulimwengu wa roho bado kilikuwepo. Iliacha mlango wazi katika ulimwengu wa roho kati ya mbingu na nchi, lakini vile vile uwepo wa Mungu ulikuwa unajidhihirisha pale kwa sababu ya madhabahu ambayo ilishawahi kuwepo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Mstari wa 19, akaita jina la mahali pale Betheli, nyumba ya Mungu. Ndio maana hilo neno Betheli. Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Luzu. Alafu anasema Yakobo akaweka nadhiri. Kwa hiyo hichi alichokifanya Yakobo hapa ni kuweka nadhiri, akisema Mungu akiwa pamoja nami. Kwa hiyo sharti la kwanza, akinilinda katika njia niendeayo, sharti ya pili. Na kunipa chakula nile, sharti la tatu. Na nguo nivae, sharti la nne. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, sharti la tano. Ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Kwa hiyo Mungu akifanya haya matano kwa Yakobo, Yakobo akasema huyu Mungu ambaye nimekutana naye hapa Betheli atakuwa Mungu wangu. Akasema na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kwa namna moja atajenga nyumba ya ibada mahali pale. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Sio ninakutolea sehemu ya 10 ili unipe. No, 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 no. Katika kila utakachonipa, katika kila utakachonibariki nacho, mimi nimeamua kutoa sadaka yangu ya hiari kwako Mungu ya 10% au sehemu ya 10 ya hicho ambacho umenipa. Bado utoaji wa zaka hapa unazingatia hiari, si kwa kulazimishwa. Amefanya kwa moyo wa ukunjufu. Amen. Hajafanya ili abarikiwe, amefanya kwa sababu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja wetu amebarikiwa. Mgeukie jirani yako mwambie umebarikiwa. Maana Biblia inasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Sasa tunadhihirisha hizo baraka kwa viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kadiri tunapokuwa waaminifu katika kiwango cha baraka tulichopo, inampelekea Mungu kutuamini na kiwango kikubwa zaidi cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ye aliye mwaminifu kwa kidogo huwa mwaminifu pia kwa kikubwa, na aliye dhalimu kwa kilicho kidogo atakuwa dhalimu vile vile kwa kilicho kikubwa. Kwa hiyo sana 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 mtihani ulionao unapotaka kutoa, na hapa hatuzungumzii kutoa kanisani tu, kutoa katika ujumla wake inayofundishwa kwenye Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sitegemei mtu wa Mungu, unazo baraka za Mungu maishani mwako, umemkuta mtu mwenye uhitaji barabarani na uko vizuri, Alafu unafanya kama wale watu wasiomjua Mungu wanavyofanya, na wewe unampa shilingi 50 au unampa shilingi 100. Kama ndio ulicho nacho, ndio sadaka ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama una uwezo zaidi, kile ambacho wewe ungetamani ufanyiwe, vile unavyotamani wengine wakufanyie, na wewe wafanyie nini wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sadaka ya kusaidia wahitaji ni sadaka ya ajabu sana. Hamna sadaka yoyote unayemkopesha Mungu isipokuwa hiyo. Ampae maskini umkopesha nani? Na Mungu atamlipa kwa ajili ya kazi hiyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua, nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu akilifundisha hilo. Akasema, fikiria wewe unatoa sadaka kwa watu wenye uhitaji, alafu inaitwa kumkopesha Mungu. Alafu Mungu hajalipa hilo deni. Atakuondoa kweli kama hajalilipa. Na hata akikuondoa atalisahau kwa watoto wako, atalisahau kwa wajukuu wako, atawasahau kwa vitukuu vyako. Mungu hamkopi mtu alafu asimlipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo bado tunaona kabla ya Torati, zaka ilipotolewa, ilitolewa kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, na sio kwa sababu mtu alitaka baraka. Mungu, hebu waza pamoja nami. Mungu ameshamtuma Yesu Kristo afe msalabani. Amen. Anasema mmeijua neema Bwana wenu Yesu Kristo, japokuwa alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yenu akafanyika maskini, ili nyie kwa umaskini mwake muweze kuwa matajiri. Alafu bado unakuja kwa Mungu unasema kwamba Mungu, nina sadaka yangu hii, lakini ninaomba ufanye 1 2 3 kwa sababu ya sadaka hii. Wakati katika mahusiano alionayo na wewe, amefunga agano na wewe kupitia Yesu Kristo ambaye inakufanya wewe uwe mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Imekufanya wewe uwe nani? Mwanae. Alafu wewe unataka kufanya kitu kwa ajili ya baba ili baba afanye kitu kwa ajili yako. Itakwenda hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa kuona ujinga wetu atafanya, lakini atafanya huku anaumia. Kwamba huyu kwa nini hajui kwamba yeye ni mwanangu? Baba yake na mwana mpotevu alimwambia kaka yake mwana mpotevu alipoanza kulalamika kwamba huyu mimi nimekwepa kwa uaminifu hapa siku zote, hujafanya kitu kwa ajili yangu, limetoka ili jambazi lininja ili nimeenda kutumia mali yake pamoja na makahaba, limerudi imemfanyia sherehe. Baba yake akamwangalia mwanae kwa masikitiko akasema, mwanangu, wewe ni mwanangu na kila nilicho nacho ni chako. Yaani ndicho Mungu anachokuambia Paul, mimi ni baba yako, kila nilicho nacho ni chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama una kitanda cha futi 6 cha kulalia, alafu wewe ukaamua kulala karibu na mbao huku, sasa ni wewe, lakini futi 6 yote yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna maji ya kutosha ya kuoga nyumbani, alafu wewe ukaingia tu ukaamua kulowanisha kitambaa tu kidogo kwenye bomba, ingawaje unaweza ukafungua ukaoga, ukajifutafuta. Sasa ni wewe, mwambie jirani yako ni wewe. Lakini sio Mungu ndo amezuia. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize na hili andiko moja kwa sababu ya muda. Andiko hili moja la zaka kwenye Torati. Na sitaki nipite huko kwamba fanya hivi, iko hivi. Nataka tu niende kwenye agizo la mwisho la kwenye Torati na manabii ambayo Mungu alitoa kuhusu zaka. Alafu uone jinsi ambavyo lile agizo linakiuka kila kitu kwenye kanuni za Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati tunasema kwamba unajua sisi tunapofundisha zaka, hatufundishi zaka ile ya Torati, tunafundisha ile zaka ambayo alitoa Ibrahim. Lakini sasa kama tunafundisha zaka aliyoitoa Ibrahim, kwa nini tunaiwekea masharti ya Torati? Twende kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3. Wakati bendi mnasogea, Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 hadi wa 12. Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Mungu anazungumza na watu wake, hazungumzi na watoto wake. Anasema, nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Amen. Sasa fikiria sasa jamani, mimi kama mwana wa Mungu naibaje nyumbani kwetu? Kwanza na sababu gani ya kuiba? Kila ninachohitaji nakipata. Kwanza unaweza hivi pastor, hivi unaweza kumuibia Mungu?
Unapita wapi, unavunja wapi kwenda kuingia kumwibia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ilihesabika kwamba wanamwibia kwa sababu ya utaratibu ambao Mungu alikuwa amewekeana na wana wa Israeli kwamba zaka yote ya nchi, iwe ni mbegu, iwe ni mazao, yote ni ya Bwana. Kwa hiyo Mungu alishajisazia zaka 10% ya kile walichokuwa nacho wana wa Israeli. Mungu hajisazia 10% kwetu. Unajua ametununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametununua mazima. Nisaidie kumwambia jirani yako umenunuliwa mazima. Mazima, wewe ni mali ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata unapotumia kile ulichonacho, unatumia kile ulichonacho, unatumia mali ya baba yako. Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakwenda kuona wiki ijayo wakati Daudi alipokuwa anamshukuru Mungu kwa ajili ya vile walivyoweza kutoa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Akasema kwamba sisi tumekupa kati ya vile ambavyo ni vya kwako, sio vile ulivyotupa. Vile vilivyo vya kwako, katika vilivyo vya kwako tumekutolea. Sababu Daudi alikuwa anajua kwamba yeye na kila alichonacho ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nisome tena mstari wa 8. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Akasema mmeniibia zaka na dhabihu. Na kweli walikuwa wanamuibia, na anamuibia kwa sababu hiyo sheria ya Torati ilikuwa bado iko kazini. Hizi Jumapili tatu ambazo tumepita, unafahamu kwamba hii sheria wakati Mungu alipokuja kusimamisha agano jipya, ikafanya automatically agano lile la Torati liwe batili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninyi mmelaaniwa kwa laana. Sasa mimi na wewe hatuwezi kulaaniwa, maana sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Efeso 1:3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14 anasema Kristo alitukomboa toka kwenye laana ya Torati. Laana ya Torati ni ipi? Ni laana ambayo inakuja juu ya maisha yetu kwa kuvunja Torati. Sasa huwezi ukavunja Torati ambayo haipo. Huwezi ukavunja Torati ambayo haipo. Hauwezi ukavunja sheria ambayo haipo. Huwezi ukawa katika nchi hii leo, huwezi ukawa na kosa la kukamatwa barabarani kwa sababu hujalipa road license. Hiyo sheria haipo. Unaivunjaje? Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Kule Marekani sasa hivi Marekani kuna kitengo cha polisi kinaitwa ICE ambacho kinaingia kinatafuta illegal immigrants, watu ambao wameingia isivyo halali Marekani, ili kuwakamata na kuwarudisha katika nchi zao. Lakini nilikuwa nasikiliza kitu asubuhi ya leo nilipoamka, wakawa wanatoa maelekezo kwamba pamoja na kwamba wewe huna nyaraka za kukaa, akija nyumbani kwako hawezi kuingia kwa nguvu. Kwa hiyo usimfungulie mlango, kwa sababu sheria inamzuia asivunje mlango kuingia. Uhamiaji hapa wakija kwako ndugu yangu, kama uhamiaji wa Bongo, wakija kwako kama wewe ni mkazi usiye halali, kaka, watavunja mpaka nyumba ili wakupate. Lakini sio Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sheria. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ziko sheria. Kuna sheria ya dhambi na mauti, Torati, alafu kuna sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, ndo neema. Katika sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, huwezi kumwibia Mungu, huwezi. Ila sasa wewe ukiamua kwamba hutaki kutoa, basi apandaye haba atavuna nini? Apandaye kwa karimu atavuna kwa asiyepanda chochote. Kalagabaho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni hivyo, mwambie ni hivyo. Alafu sasa nitakuwaje mtoto wa Mungu? Alafu nikajua nimekuwaje mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu pastor, kuna mtu siku moja alikuja pale nyumbani. Alikuwa na uhitaji, na namshukuru Mungu siku hiyo nilikuwa na kitu cha kutoa. Nilitoa sadaka ya kumpa mpaka akaniuliza, mchungaji, hamna majani ya kukata? Hakuna mahali pa kufyeka, hamna kazi ya kufanya. Naambia hujaja hapa kufanya kazi, umekuja hapa kwa sababu ulikuwa na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwa sisi hatuko tayari kupokea. Yaani tunaona baraka za bure kama vile hatustahili hivi. Mungu, nifanye nini ili nipate hizi baraka? Upate, unazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mtoto wa Magufuli anafanya nini ili kuwa mtoto wa Magufuli? Ni mtoto wa Magufuli.
Ukimpeleka kwa mkemia mkuu wa serikali wakimcheki, ni mtoto wa nani? Magufuli. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie jirani yako wewe ni mtoto wa Mungu. Tutaona Jumapili ijayo impact ya kuwa mtoto wa Mungu. Anasema mmelaaniwa kwa laana. Kristo ametukomboa kwenye laana ya torati. Kwa nini? Yeye alifanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa amelaaniwa kila mmoja angikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili baraka ya Ibrahim ije juu ya mataifa na tupokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo siwezi kulaaniwa. Nisaidie kumwambia jirani yako siwezi kulaaniwa. Mimi nitalaaniwaje? Mimi nimebarikiwa kwa baraka zote. Hizo laana za torati zote zimeshachukuliwa na nani? Na Yesu. Na mimi nimekuja, niko ndani ya wokovu. Kila ambacho ningelaaniwa nacho alilaaniwa nacho Yesu. Kila ambacho ningechubuliwa nacho kachubuliwa nacho Yesu. Kila ambacho ningejeruhiwa nacho kajeruhiwa nacho Yesu. Amani ya adhabu yangu ikawekwa juu ya Yesu. Hakuna mambo ya kulaaniwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nitoe kwa uhuru kama mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Kwa hiyo ni lazima. Kwa hiyo inakiuka uhiari, inakulazimisha, unatoa si kwa moyo wa ukunjufu. Na hapa unatoa ili ubarikiwe. Ndani ya Yesu tumebarikiwa, kwa hiyo tunatoa. Na ndio maana Paulo akasema kila mmoja atoe kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanikiwa kiasi gani ndio kitu kinachoamua utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu utoaji ni ibada, na Yesu alimwambia mwanamke Msamaria kwamba ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa sababu namjua Mungu, kiwango changu cha kumjua Mungu kitaamua kiwango cha ibada kwenye eneo hilo la utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unajua mimi kitu kimoja nafahamu, sikuja duniani na kitu, sintaondoka na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siwi mzito wa kutoa. Siwi mzito wa kutoa. Sitoi kama kichaa mpaka nashindwa kuwa na vitu, nashindwa kuwa na kitu cha kutumia, nashindwa kuwa na kitu cha kusupport familia. Lakini natoa kwenye baraka ambazo Mungu ameziachilia maishani mwangu. Umebarikiwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tukija Jumapili ijayo tutaangalia uwana wetu, afu tutaangalia tu roho ya ukarimu na neema ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watu wa Mungu wafunguliwe, watoe vile ambavyo wanasukumwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mimi Mungu amenigusa moyo wangu, mimi nimeamua kujiwekea utaratibu wa kutoa 10%. Sawa, hiyo ni 10% au ni ukarimu wa 10%. Mungu anaangalia kama ukarimu, anaangalia kama haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitoe kwa uoga, maana pendo lililokamilika linatupa nje nini? Hofu. Mwenye hofu hakukamilika katika upendo. Kwa ninapotoa kwa uoga, sitoi kwa upendo. Usitoe kwa hofu, maana iko wazi kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Hata ukitoa pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu na utoaji wako, maana chochote kisichotokana na imani ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa huru, kuwa huru kumtolea Mungu kwa kiwango cha baraka ambazo Mungu ameachilia maishani mwako. Nisikie ndugu yangu, kuna sadaka ambayo unaitoa leo, ukimjua Mungu hutaitoa. Sasa pamoja na kwamba ukimjua Mungu hutaitoa, ukilazimishwa uitoe, inakiuka kanuni za utoaji wa sadaka za Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yangu na dua yangu kwa ajili yako ni moyo wako ukunjuke katika kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni katika nyumba za ibada, iwe huko unapokutana na watu wenye uhitaji, iwe ni unapotoa kwa rafiki yako katika hali ya uhitaji alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Iwe unatoa kwa yatima, unatoa kwa mjane, iwe unatoa popote pale ambapo unaguswa kutoa, moyo wako ukunjuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwa na nguvu juu ya uchumi wako kwa kuruhusu Mungu azungumze na maisha yako.
kwa habari ya utoaji. Nimeamua kumwamini Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu atazungumzaga na watu wake kwa habari ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Na utoaji wako utakaa vizuri. Sijui umesikia Mungu akisema nini na wewe leo. Shukuru Mungu pale ulipo. Wakati praise and worship team mkituongoza kwenye wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu. Karibuni praise and worship team.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.